Mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
Joni, kwa nini umenifanyia hivi? Nilikufungulia mlango kwa wema tu. Kwa nini umefanya bila idhini yangu?
Nimefanya nini? Mbona sielewi?
Joni, naomba uondoke chumbani kwangu. Ondoka!
Wewe umefanya nini?
Mama, niache kwanza.
John, umerudi saa ngapi?
Kama Sandra akijua kilichotokea, sijui kama anaweza kunisamehe.
John! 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 John!
Sijui nianzie wapi kukueleza kuwa mimi na wewe ni ndugu
John! Fungua mlango tuzungumze. John, mbona uko hivyo?
au nimefanya mapenzi na Suzi. Kila kitu kimekwisha. Mambo yote yamekwisha.
Mbona tangia jana uko hivyo John? Fungua mlango tuongee. Kwani nini kinakusibu? John! John! Basi sawa John. Naona hutaki kuongea na mimi. Nahisi sina umuhimu tena kwako. Ila mimi naenda kwa bibi. Nikirudi natumaini utakuwa sawa. Naomba nizungumze na wewe japo kidogo tu. Ila kumbuka nakupenda sana John. Sana.
Suzi, basi nyamaza, ndo imeshatokea.
Mama, Joni jana alikuwa na hasira. Nilipoenda kumfungulia mlango, akanibeba na kunileta hapa chumbani. Hata kama nampenda, lakini asingeweza kufanya bila idhini yangu. Kwa nini kanifanyia hivi?
Pole sana binti yangu. John akikaa sawa nitazungumza naye. Lazima awajibike kwa kila kitu. Na baba yake akirudi safari, nitazungumza naye kuhusu hili. Sitaruhusu John akutumie tu alafu akuache.
Basi Suzi, jiandae upate breakfast na uende kazini. Kama unavyoona John bado hayuko sawa na baba yake hayupo. Na pale kazini mtu unayemwamini pekee ni wewe. Kwa hiyo fanya uende kazini.
Sawa, ngoja nijiandae.
Sawa, acha na mimi nikuandalie chai.
Future husband. Alo mama, tayari jambo letu tumefanikisha. Nimelala na John.
Wewe usiniambie kweli unachokisema? Yaani huwezi amini, umenifurahisha sana. Yaani kati ya siku ambayo umeongea jambo la maana Suzi, basi ni leo.
Lakini mama, vipi kuhusiana kama akikumbuka na kila kitu nilichomfanyia? Si ataendelea kunichukia zaidi?
Wapi akuchukia wapi? Kama dawa ulimpa akiwa amelala, basi atakapoamka hataweza kukumbuka chochote. Niamini mimi mama yako. Mimi si ndo master?
Kweli mama?
Ndio. Tena hakikisha anamuuzia hii kesi yeye. Isemekane kana kwamba amekubaka. Na hili jambo unapolifanya, hakikisha na Semeni anasikia.
Mama, sasa mambo yote hayo ya nini? Kikubwa jambo letu limefanikiwa.
Hebu acha ujinga wewe. Nisikilize mimi master plan. Na kama mamake John na John akigundua kama umelazimisha hilo penzi na John, hiyo ni kesi kubwa mwanangu. Tena ni kesi kubwa ya ubakaji, ama anaweza kukufungulia mashtaka.
Basi sawa, nitafuata kama ulivyonielekeza.
Na ndio uwe makini.
Hatimaye nimekupata baada ya kukusubiri kwa kipindi kirefu sana. Wewe tena asubuhi asubuhi kwa watu
Sipo hapa kwa ajili yako. Nimekuja kumcheki John.
hivi, unaweza kuacha kujileta kwa John? Kwa sababu sitaki ajue kuna kitu kinaendelea kati yetu.
Mbona unaongea kama vile upo kwenu? Au unahisi labda ni kwenu, si ndio?
Siku si nyingi hapa patakuwa kwangu, kwa sababu mimi na John tayari tumeanzisha mahusiano rasmi.
Kwa hiyo ndo unavyojidanganya. Hmm? Hebu acha kuwa na ndoto za kisulisuli, Suzi. John hawezi kuacha kumpenda Sandra na akapoteza muda wake kwako. Never. Yaani usijidanganye kabisa.
Look, mimi na John tumesajili mapenzi yetu, na usiku wa jana tulipandisha vilele vya mlima Kilimanjaro, na kama unavyoona hakutaka kuniacha usiku mzima.
Haiwezekani. John anampenda sana Sandra. Hawezi kufanya hivyo.
Sikia King, kama uamini wewe muulize tu kuhusiana na usiku wa jana.
Ana nini huyu jamani?
Yaani mama, mimi mwenyewe hata sielewi. Toka amekuja analia tu, haongei chochote. Yaani sijui hata kumetokea nini huko.
Sandra, una nini mjukuu wangu? Hebu niambie kitu. Kumetokea nini huko?
Mama, hebu muache kwanza. Mimi ngoja niende dukani, wewe msikilize.
Sawa, basi usisahau kumletea kitu chochote, maana tumbo lake linaunguruma, inaonyesha hajala chochote kile.
Sawa.
John, hebu tuzungumze kidogo.
Mama, samahani. Kwa sasa siwezi kuongelea chochote kile. Na King ananisubiri hapo nje.
Ninachotaka kuongea hapa ni muhimu zaidi kuliko hata huyo King wako. Unajua fika ulichomfanyia mtoto wa watu. Hivi kwa mfano mama yake akijua, mimi nitaweka wapi uso wangu?
Sijui hata nisemeje. Lakini kwa sasa sifikirii chochote. Sio Suzi, sio Sandra, yani akili yangu haipo sawa kabisa mama. Naomba mniache kwa sasa.
John, huo ni msalaba wako. Kwa sababu hata baba yako akijua, hatakusamehe kwa hili. Kinachotakiwa ni wewe kumuoa Suzi, tena kwa heshima. Umenielewa?
Kumuoa Suzi? Mama, hilo jambo halitakaa litokee na haitawezekana. Yaani kama inawezekana, mpe hata pesa aondoke humu ndani. Ila siwezi kumuoa Suzi.
Wewe, naona sasa umeanza kunipanda kichwani. Kumbuka hii taarifa ninayokupa sio ombi, ni lazima. Utamuoa Suzi utake usitake, na baba yako akifika nitamwambia. Tunaelewana?
Kuna nini?
Unaniuliza kuna nini? Mimi ndo nataka kukuuliza wewe umefanya nini? Unaweza ukanijibu umefanya nini na Suzi?
Listen. Hebu tuongee taratibu. Ilikuwa ni bahati mbaya.
John, si ni wewe ndio ulikuwa unasema kuwa huna hisia na Suzi? Ha? Wala huna mapenzi na Suzi. Kipi kilichokufanya wewe ukalala na Suzi?
King.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona.